Pride.
Moja ya habari iliyokamata headlines wiki hii na ripoti iliyoandikwa kupitia jarida la The New York Post kuripoti kuwepo kwa muuguzi mmoja kutoka nchini Mexico kufariki baada ya kukutwa akiwa amepoteza fahamu katika ofisi ya daktari baada ya kujaribu kujifanyia upasuaji wa kupunguza tumbo. Daktari Rolando Samper Mendoza ambaye ni mmiliki wa hospitali hiyo iitwayo Clinica Amper ya Mexico amesema mwanamke huyo alijichoma sindano ya ganzi ili kujifanyia upasuaji huo ambao hana ujuzi nao wala uzoefu wowote. Muuguzi huyo alifariki kwa kupata mshtuko wa moyo muda mfupi baada ya kukutwa na mfanyakazi mwenzake ambaye aliwapa taarifa wahudumu wa afya na kujaribu kumsaidia. Mwanamke huyo ambaye ametambuliwa kwa jina la Karina alijaribu kutekeleza upasuaji huo ili kupunguza tumbo lake hospitalini hapo, kitendo ambacho kilisababisha muuguzi huyo kujichoma kiasi kikubwa cha ganzi ambayo ilimsababishia madhara. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.